Wewe, sogea. Umemfanya nini ndugu yangu? Eh? Umemfanya nini ndugu yangu? Umemfanya nini kakangu? Eh? Nakuuliza umemfanya nini kakangu? Leo ni mimi leo nakwambia utaniua wewe. Niambie umemfanya nini kaka yangu? Kaka ndugu.
Niachie basi. Wewe, unawaje unanyafa nini? Una akili timamu kweli wewe? Yaani unamkuta mtu njiani unaanza kumparamia. Shida yako nini?
Mimi sina akili eh? Mimi nina akili zangu timamu wewe. Wewe, Loni, nakwambia hivi nataka kakangu aongee kama zamani. Wewe Loni, mara kwanza umemua ifi yangu. Nimekuacha, nimenyamaza tu. Kimya, sijataka kuongea. Leo kakangu anapambania penzi lake unamtia ububu. Unataka nini katika familia yetu? Eh? Aya, bado nani? Bado nani? Bado mimi? Bado mimi katika familia yetu? Wewe Loni, kuwa makini. Nataka kakangu aongee kama zamani.
Hivi wewe ushakuwa chizi hata siku moja? Ushakuwa taira? Huyo ndugu yako mimi nimemtia ububu kwa namna gani yani? Tangu lini mimi nikana uwezo wa kumtia mtu aongee na mtu asiongee? Alafu nisikilize dada, na kuheshimu tena kuheshimu sana. Huyo ndugu yako unayemzungumzia mimi sijaonana naye, na wala sijawahi kukutana naye hizi siku kadhaa zote sijaonana naye. Wewe unazungumzia kuhusu nini? Mbona sielewi?
Wanaambia una muda mrefu hujaonana naye. Kakaangu ametoka nyumbani, amekuja kukufuata wewe kumuongee kiume kuhusu mke wake. Lakini anarudi nyumbani, anarudi akiwa haongei. Leo unaniambia tu hujaonana naye.
Naomba unisikilize. Nakupa onyo tena likuingie. Ukikutana na mimi koma kunishika na usije ukanisogelea tena. Na ukifanya hivyo na kuapia utanichukia.
Sasa kama sio huyu ni nani sasa kafanya ile tendo? Hapa natakiwa niwe mpole nianze kuchunguza.
Ama hakika huku ndipo ilipo furaha yangu. Baba na mama, naombeni mnisamehe kwa kuvunja taratibu zenu, ila nawaahidi kitu kimoja: ipo siku nitarudi tena. Sitarudi peke yangu, nitarudi na furaha yangu.
Katika misitu ya zamani, penye sauti za upepo na miti, kuna hadithi ya msichana mmoja, binti aliyezaliwa na nguvu za asili.
Pole sana, najua unahangaika sana na hauna pa kwenda. Japo ulinitendea ubaya, sitokulipa ubaya. Naomba tuende hadi nyumbani nikakupatia hifadhi. Binti unakuwa na jeuri na kusaidia bado unajifanya una nyodo. Wewe unafikiri utakapoenda ataenda akakusaidie? Leo ni hakupendi. Kaa kwa wanaume kama sisi tukuzingatie, sio unakuwa na papala papala.
Sikiliza, bakisha akiba ya maneno, usije ukajuta baadaye.
Huyu vipi?
Hiki kijiji mbona sikielewi? Maana kila mtu ananichukulia poa poa tu. Nafikiri ni kwa sababu wananijua sana, na hata kama nikijaribu kumwambia mwenyekiti mambo yanayonisibu bado hataki kuniamini. Sasa kudhihirisha hili, inanibidi nifanye jambo hapa ambalo kila mmoja atakaa ataanza kulisimulia. Inanibidi nifanye mazoezi. Yeah. Niwe na uwezo wa kuruka, kupaa, yani kama Wachina vile, ili atakapojichanganya tu mtoto wa mtu Niweze kumfanya anavyotaka, maana nikiendelea kuwachekea chekea hawa watakuja kunishika maka.
Kafuka mdogo wangu, hayo unayoyapitia ni kwa sababu ya ujeuri wako. Ungenisikiza mimi dada yako, hayo yote yasingekukuta. Sio unanidharau kwa sababu mwili wangu mdogo au vipi? Nilikwambia acha, lakini wewe hutaki kunielewa. Ona sasa, umetoka hapa umeenda kuzuru watu huko, uwajui wamezaliwa wapi, wamelelewa wapi, makabila yao mpaka ukoo zao. Ona sasa unaoyapitia. Inaniuma, inaniuma hiyo hali uliokuwa nayo ndugu yangu. Sina tu la kufanya. Isitoshe huyo mtu simfahamu. Navamia watu tu huko njiani, naonekana sina akili. Kumbe maskini ya Mungu sie. Nishapata wazo. Wewe si unajua kusoma wewe? Niandikie basi hilo, yani huyo mtu ambaye alikufanyia hicho kitendo niandikie hapo chini. Emi? Nimsubiri kwanza. Yaani Emi vipi? Yaani sijaelewa. Kwa sababu mimi ninachojua wewe una ugomvi na Loni. Huyu Emi sasa imekuwaje hapa mpaka anatokea? Sijaelewa. Ni Emi kweli?
Usiniogope.
Kumbe hadi wewe unaongea Kiswahili?
Ndiyo, mi najua kuongea Kiswahili vizuri tu, ila siri hii unaifahamu wewe tu, na ukijaribu kumwambia mtu yeyote yule utanijua mi ni nani.
Haki ya Mungu tena, simwambie mtu yoyote. Yaani hamna mtu atakayemwambia, yani hii itabaki siri yangu. Sitamwambia mtu yoyote.
Basi sawa, ila mi nahitaji kujua kitu kimoja tu kutoka kwako. Naomba uniambie Loni yuko wapi? Maana nimeenda kule nyumbani kwake sijamkuta. Hivyo naomba uniambie kama unajua alipo.
Bwana, mimi sasa hizi sina ushikaji na Loni. Yaani mimi Loni nishamkataa muda mrefu. Yaani hata sijui hata aliko, yani sijui chochote kuhusiana na Loni. Alafu yes, ametangaza kijijini hapa kwamba wewe ushaondoka.
Ndiyo, mi niliondoka, lakini kwa sasa nimerudi. Naomba unisikilize kwa makini. Kama nilivyokuambia hapo mwanzo, ukijaribu kumwambia mtu yoyote yule kwamba mi najua kuongea Kiswahili, utanijua vizuri.
Wewe niamini tu.
Mimi simwambii mtu yoyote. Yaani wewe niamini mimi. Hamna mtu yoyote ambaye atakayemwambia kweli tena. Nakuhakikishia hilo.
Katika misitu ya zamani, penye sauti za upepo na miti, kuna hadithi ya msichana mmoja, binti aliyezaliwa na nguvu za asili. Alikulia
Loni ni kijana wa moyo wa nuru, tabasamu lake lafuta huzuni kwa sura.
Mbona umefikia nje? Na ikiwa fika unajua funguo ninapoweka.
Amna, nilikuwa tunakusubiri.
Lakini sio vizuri bwana. Unasimama hapo nje unajicholesha, watu wanapita wanakuona wote. Ungeingia ndani.
Sawa.
Basi sawa, fungua mlango tuingie ndani.
Wakihitaji bega, kwa Loni hakuna hapana, kwa mwenye shida.
Loni, oh.
Wewe tena Modi ufanya nini hapa? Sinakuuliza wewe. Wewe si uliondoka wewe? Hivi binti, mbona upendi hata niwe na hata furaha hata kidogo? Yaani nikiwa hata na furaha kidogo, wewe umetia miguu. Sasa sikia nikwambie. Kama ulipona awamu ya kwanza, awamu hii utoboi. Naomba ondoka.